Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashurafa. Uhayikum bitahaya tayyiba qailan lakum salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'a al-aya athaminati wa ishirin min surati Tur. Tutakuwa na aya ya 28 katika surati Tur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna kunna min qablu nad'uuhu innahu huwal barrur rahim, hakika yetu sisi tulikuwa kapo mwanzo tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu huwal barrur rahim, hakika yeye ni mwenye kutimiza miadi yake katika kila alichoombwa na ni mwenye huruma kwa waja wake. Inna kunna, hakika sisi tulikuwa, min qablu, hapo mwanzo, yani duniani, nad'uuhu, tunamuomba Allah. Tukianza na neno nad'uuhu, nini maana yake? Nad'uuhu kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza kwamba tulikuwa tukimuomba hii dua ya kawaida, tukimuomba dua ya kawaida, Allahumma ba'id bainana wa baina an-nar kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, ya Rabbi tuweke mbali na moto kama ulivyoweka mbali baina mashariki na magharibi. Ya Allahumma rzuqna aljannata alfirdaus, ewe Allah turuzuku pepo ya Firdausi. Dua zile za kawaida ambazo tumezizoea. Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, kunna nad'u min qablu nad'uhu, tulikuwa hapo mwanzo tukimwabudu. Tafsiri ya pili, neno nad'uhu maana yake sio tunamuomba, tulikuwa tukimwabudu Allah, tukimwabudu katika kila aina ya ibada, as-salah wal haji wasiyam wazaka wa ta'atul walidaini wa aljihadi wa ghairu dhalika min alibadat, na ibada nyinginezo. Kwa hiyo kunna min qabli nad'uhu, maana yake tulikuwa tukimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika tafsiri zote mbili hizi ni sahihi na zinatajwa katika vitabu vya tafsiri, lakini mashekhe wanatuambia kwamba unapokuta tafsiri mbili, tafsiri moja imekusanya mambo mingi, basi ile kuichukua inakuwa ni aula zaidi, tukaiacha na ile tafsiri ambayo imejikita katika kipengele kimoja. Kuichukua tafsiri ambayo imekusanya mambo mengi ni aula zaidi, ni bora zaidi kuliko kuchukua tafsiri ambayo imejikita katika kipengele kimoja. Tumesema neno naduuhu lina maana mbili, kumuomba dua hii ya kawaida. Ina maana tukiitafsiri hivyo, ina maana tulikuwa tukimuomba, lakini mambo mengine hayaingii katika isipokuwa dua tu. Lakini tukisema tulikuwa tukimwabudu, ina maana hata hiyo dua tukimuomba inaweza ikaingia humo humo, kwa sababu ad-du'a min al-ibada, kumuomba Allah ni katika ibada pia vile vile. Halafu tukisema naduuhu, maana yake naabudu, tukimwabudu, maana yake yashmalu wa yajma'u wa ya'ummu jamia anwa'il ibadat, itakuwa inakusanya ibada zote, itakuwa inakusanya ibada zote. Kwa hiyo kunna nad'u, tulikuwa tukimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika tafsiri mbili tukichagua ad-du'a bi maana al-ibada itakuwa ni aula zaidi kuliko kuifanya ad-du'a kwa maana ya dua ile tulioizoea. Qalu, watasema inna kunna, hakika yetu sisi tulikuwa, min qablu, hapo mwanzo, nad'uuhu, tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu huwal barru, albarru manake ni mwenye kutekeleza miadi yake, halafu arrahim mwenye huruma, arrahim mwenye huruma. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika tafsiri yake ya Qur'ani anasema katika juzuu ya 10, Tafsirul Quran Al-Karim, juzuu ya 10 hii ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Tafsiri hii Sheikh Al-Uthaymeen mwanzo ilikuwa ni darsa ambazo alikuwa akizitoa katika msikiti wa Makka, msikiti wa Mtume. Alikuwa akizitoa shafawiyan bila kuandika. Baadaye tena wanafunzi wake wale ndo wakaziandika kile ambacho kimetolewa na shekhe katika Msahafu ndo zikapatikana hizi juzuu ambazo tafsiri hii ikaandikwa katika vitabu hivi mpaka leo imetufikia sisi, na audio zipo katika mitandao mbalimbali katika durusi zake Sheikh Al-Uthaymeen. Ni katika tafsiri nzuri sana za Qur'ani. Sasa yeye anasema inna kunna min qablu nad'uuhu, manake yashmalu du'a al-ibada kaswala. Yeye ndio mapito yake alivyopita katika tafsiri yake kwamba dua tuichukue hapa kwa maana ibada, kwa sababu itakuwa inakusanya mambo mingi. Akasema yashmalu, itakuwa inakusanya dua ul ibadati kasalati, dua ya ibada yani kama kuswali, wasadaqa na kutoa sadaka, wasiyam na kufunga, walhaji na kuhiji, wa birrul walidaini na kuwatendea wema wazazi wawili, wasilatil arham na kuunganisha ukoo. Kullu hadha dua, hizi zote ni dua, ni ibada. Wa in kana huwa ibada, ijapokuwa hiyo dua yenyewe ni ibada. Wa in kana huwa dua, falau sa'alta ad-da'i, ikiwa utamuuliza yule mwenye kumuomba Allah, Allahumma ya Rabbi, Allahumma, ikiwa utamuuliza nini? Limadha ta'budu Allah, kwa nini unamwabudu Allah? Kwa nini unamwabudu Allah? Walau sa'alta al-abid limadha ta'budu Allah, na ikiwa utamuuliza yule mwenye kufanya ibada, kwa nini unamwabudu Allah? Yule mwenye kuomba na yule mwenye kufanya ibada, mwenye kuswali na kufanya ibada nyingine, kwa nini unamwabudu Allah? Laqala, basi atasema arju rahmatahu wa akhafu adhabahu, natarajia rehma zake na nina hofu, naogopa adhabu yake. Natarajia rehma yake na ninaogopa adhabu yake. Fatakuna hadhihi alibada bimaana ad-du'a, itakuwa ibada hii maana yake ni dua. Kadhalika nad'u du'a mas'ala, pia vile vile tunamuomba Allah kwa dua ya matatizo yetu mbalimbali. La yasaluna ghaira Allah wala yaljauna illa ila Allah. Waumini wa kweli hasa hawamuombe isipokuwa Allah na hawamtegemei isipokuwa Allah, liannahum ya'lamuna annahum muftaqiruna ilayhi, kwa sababu waumini hao wanatambua kwamba wao wanahitaji kwa Allah, wa annahu huwa alqadiru ala kulli shay'in, na Allah ni mwenye kuweza katika kufanya kila kitu. Innahu huwa albarru rahim, maana yake albarru nini maana yake? Bimaana alwasi' wal ihsan warahma, ni mwenye ihsani iliyokuwa pana na mwenye huruma iliyokuwa pana, mwenye huruma iliyokuwa pana. Wa min dhalika albarriya, basi na katika huo hiyo baria yake, huo ihsani yake, lilmakani alkhali min alabniya, falmaana, basi maana yake hasa annahu jalla wa ala, kwamba yeye Allah wasi wal ihsan wal ata wal judi, ni mwenye ihsani kubwa na ukarimu. Hiyo ndio maana ya albarru. Ama maana ya rahim, ay dhu rahmatil baligha, mwenye rehma iliyokuwa iliyoenda mno sana. Yarhamu biha man yashau min ibadihi tabaraka wa taala, Allah anamrehemu kwa kupitia rehma hizo yule amtakaye katika waja wake. Wa min hadhihi alayati bayanu naimil janna, katika aya hizi kuna kubainisha neema za peponi. Wa fiha aidan anna Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kuna jambo vile vile katika aya hizi lima dhakara kwamba lamma dhakara adhaba ahli nari, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja adhabu ya watu wa motoni katika aya za nyuma zile, alipotaja adhabu za watu wa motoni katika aya za nyuma, aliposema yauma tamuru samau maura wa tasiru aljibalu sayra, fawailun yawma idhil lilmukadhibin alladhina hum fi khawdhin yal'abun yawma yud'auna ila nari jahannama da'a hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun afasihrun hadha am antum la tubsirun yaslawha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Hizi aya anaeleza Allah watu waovu na mafikio yao mabaya ya motoni. Baada ya hapo Allah akapiga mazungumzo kwa upande wa pili, akazungumza watu wa peponi, akasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im fakihina bima atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum adhabal jahim kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun hadhihi muttakiina ala sururin masfufa wa zawwajnahum bihurin 'ain والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون إن قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. Mpaka hii aya tuliokuwa nayo hapa kuna vitu muhimu. Allah kazungumza watu wa motoni na adhabu zao. Baadaye akazungumza watu wa peponi na neema zao. Hapa shekhe anaeleza faida kubwa anatoa katika kipengele hichi, kwa nini iwe hivyo. Anasema kuna masala pia vile vile katika aya hii ya kwamba lamma dhakara adhaba ahli nari, Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja adhabu ya watu wa motoni, dhakara naima ahli aljannati, akataja neema za watu wa Peponi. Lianna hadha alquran alkarim mathani, kwa sababu Qur'ani inaenda kwa mipango miwili miwili, inakwenda kwa mazungumzo ya aina mbili mbili. Ikitaja moto inataja pepo, ikitaja watu wema inataja watu waovu. Na ndio maana tulizungumza katika vipengele vilivyopita kwamba Qur'ani mazungumzo yake ni 10. Qur'ani ina mazungumzo 10. Katika mazungumzo hayo 10 kuna pea, kuna kimoja na mwenzake, kimoja na mwenzake. Tukasema aina ya kwanza na ya pili ya mazungumzo ya Qur'ani ni wa'dun na wa'id. Ya tatu na ya nne muhkamun na mutashabih. Ya tano na ya sita nasikhun na mansukh. Ya saba na ya nane al-akhbar wal amthal. Ya tisa na ya 10 amrun na nahyun. Haya ndio mazungumzo ya Qur'ani. Ma min ayatin min ayati al-Qur'ani al-Karim illa watajidu hadhihi al-anwa min mahawir al-Qur'an. Hakuna aya yoyote ya Qur'ani isipokuwa utakuta moja kati ya aina 10 hizi, aina 10 ya mazungumzo ya Qur'ani. Sasa katika hayo kuna wa'dun na wa'id, kuna kufurahisha na kitisho, kuna matumaini na matisho. Wa'dun na wa'id, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wa'dun anataja habari za watu wa peponi na wa'id anataja habari za watu wa motoni. Yani inaenda viwili viwili, anaamrisha, anakataza. Unaona? Kwa hiyo hayo ni mazungumzo ya Qur'ani. Sheikh anasema lamma dhakara ahlun nar, lamma dhakara adhaba ahli an-nar dhakara na'ima ahli al-janna lianna hadha al-Qur'an mathani. Tuthni fihi al-maani, manake maana zake zinakuwa ziko mbili mbili. Akitaja huku anataja kinyume chake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaja makafiri basi atataja neema yake Allah, kwamba hawa makafiri wananikufuru mimi, lakini pamoja na ukafiri wao mimi ninawaneemesha. Au kwanza anaweza akataja neema yake Allah aliyowajalia wanadamu, halafu baadaye anataja madhambi ambayo wanadamu wanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana yake? Kwamba hawa wanadamu pamoja kwamba mimi ndo ninawaruzuku na kuwaneemesha na kuwajalia pumzi wakawa wanavuta mpaka sasa hivi wako hai, lakini yote haya bado ananiasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au anataja maasi ya watu kwanza, wananiasi hawa lakini hawajui kwamba mimi ndo ninawaruzuku. Hivi ndo Qur'ani inavyozungumza, na ukichunguza Qur'ani yote basi utakuta hivyo. Allah anapotaja watu waovu basi atataja neema, anapotaja neema anataja na watu waovu. Katika Suratul Naba, amma yatasaalun ani naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun, alladhi hum fihi mukhtalifun. Kuhusu habari ya kiyama ambayo makafiri wanaipinga. Ona sasa, makafiri wanapinga kiyama, Allah anawatisha sasa, ndio ile wa'dun wa'id, anawatisha. Kalla sayalamun, karibuni watajua. Thumma kalla sayalamun, kisha karibuni watajua. Unaona, kataja ukaidi wa makafiri. Sasa anaanza kutaja neema zake Allah. Baada tu hapo anataja nini? Neema za Allah. Anawakumbusha kwamba nyinyi Makuraishi, nini nyinyi, mimi ninakuneemesheni, mnanikufuru, lakini pamoja na ukafiri wote bado tu nakufunikeni kwa rehema zangu na neema zangu. Baada ya hapo akasema alam naj'alil ardha mihada, hivi hatukujalia ardhi kwamba ni sehemu ya maandalizi sasa kwa ajili yenu mkawa mnafanya mnavyotaka. Waljibala autada, na hatukujalia majabali kuwa ni vigingi. Tukajalia, hatukujalia. Allah kataja neema 9 katika sura An-Naba, mpaka wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, tukateremsha kutoka katika mawingu maji mengi sana, linukhrija bihi habban wa nabata, ili kutoa mbegu na mimea na matunda, tende mkawa mnakula nyinyi. Wa jannati na alfafa, na mabustani yaliyosheheni. Bado tunanikufuru. Inna yawmal fasli kana miqata, hakika siku ya hesabu hasa siku ya kiyama iko maalumu, ipo siku mtakuja kukiona hichi. Hayo ndo mazungumzo ya Qur'ani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaja neema akataja adhabu, alipotaja watu wa motoni akataja watu wa peponi. Idha dhakara alkhair, idha dhukira fihi alkhair dhukira fihi shar. Inapotajwa khairi inatajwa na shari. Wa idha dhukira fihi na'im almuttaqin dhukira fihi jahim alkafirin. Zinapotajwa neema za wacha Mungu, Allah anataja adhabu, anataja moto kwa ajili ya makafiri.
Wa hakadha, na hivyo ndio inavyokuwa mazungumzo ya Qur'ani. Hata yakuna qari'ul Qur'ani baina al-khawfi war-raja, mpaka msomaji wa Qur'ani anayesoma awe katika hali mbili, baina ya kutarajia neema za Allah na baina ya kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hichi ni kipengele muhimu katika vipengele vya imani, al-khawfu war-raja, kuogopa na kutarajia. Imam Ahmad ibn Hanbal anasema mwanadamu anatakiwa aeke usawa katika vipengele hivi, katika kuogopa na kutarajia. Fa ayyuhuma ghalaba ala al-akhar halaka sahibuhu. Fa ayyuhuma ghalaba ala al-akhar, basi chochote kitakachomzidi mwenzake, hofu ikamzidi raja na raja ikamzidi hofu, basi mwenyewe yule mtu ataangamia. Na hata mwanazuoni mmoja mkubwa sana ambaye anaitwa Dr. Mustafa As-Sibai katika kitabu chake kinachoitwa Hakadha Allamatni Alhaya, hivi ndio maisha yalivyonifunza, anasema kwamba ish baina rabbika wasatan, yani anazungumzia kuishi maisha ya kati na kati. Ish wasatan, ishi katika hali ya kuwa wewe uko kati na kati, ishi katika hali ya kuwa wewe upo kati na kati. Akasema, akataja vitu vingi, miongoni mwa hivyo akasema ish ma rabbika wasatan, ishi na Mola wako kati na kati. Kivipi? Baina alkhawfi warraja, baina ya hofu na kutarajia. Baina alkhawfi warraja, baina ya hofu na kutarajia. Kwa hiyo ni kipengele muhimu sana, hata yakuna alqari baina alkhawfi warraja idha qaraa ayati naim raja, atakaposoma zile aya za neema anapata matarajio. Wa idha qaraa ayati alidhab adhabi khafa, na anaposoma adhabu ya aya za adhabu anapata kuogopa. Fayabudu llaha tabaraka wa taala bihadha wa hadha, anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ile na njia hii. Nasalullaha an yaj'alana min ahli aljannati annajina min ad-darakati innahu ala kulli shay'in qadir. Tunamwomba Allah tujalie katika watu wa pepo yake. Kwa hiyo hiyo ndio aya, ni tafsiri ya aya ya 28 katika surati At-Tur. Ni kamilishe katika kipengele hichi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika sura yote, surati Tur, mazungumzo yake ni aina mbili tu basi. Sura nzima surati Tur mazungumzo yake ni aina mbili tu, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 28 Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kuhusu kiyama. Kuanzia aya ya mwanzo mpaka aya ya 28, famanna Allahu alaina wa wakana adhaba samum inna kunna min qablu nad'uuhu innahu huwal barru rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kuhusu kiyama, na kuanzia aya ya 29 mpaka aya ya 49, aya ya mwisho ya surati Tur ya 49, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kuhusu Makuraishi na ukaidi wao juu ya kumpinga Mtume. Kuanzia aya ya 29 mpaka aya ya 49 Allah anazungumza kuhusu Makuraishi. Kwa hiyo hilo ndio ningependa kwanza lifahamike, na hapa tulipofikia leo katika aya hii, inna kunna min qablu nad'uuhu innahu huwal barru rahim, katika aya 28 ndio tunamaliza sasa, tunakamilisha paragrafu ya kwanza. Tunakamilisha paragrafu ya kwanza. Tukiingia katika aya 29 tunaingia katika maudhui nyingine mpya kabisa ambayo inazungumza Makuraishi. Kwa hiyo hapo kwanza tutaishia, tutakuja kukutana tena katika kikao kinachokuja katika aya ya 29, laqad asma'tu wala nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.